Yes, yuko Shamsa Ford hapa, tunamalizana naye one to one na maswali yetu kadhaa alafu anaondoka. Mambo vipi dada?
Safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bani, hapa ni one to one, ni maswali tu mawili kadhaa ya take away, yani sio magumu wala nini, ya kurefresh to mind. Umependeza sana, you looking good Mnyamwezi. Unapenda nguo za mitumba au za officially kabisa?
Mitumba ndo safi zaidi.
Why mitumba?
Kwa sababu kwenye mitumba unapata kitu ambacho kiko unique, hufanani na mtu, yeah.
Okay. Wewe kama wewe hapo sasa hivi umemaliza shilingi ngapi? Mimi nimekutamani ujue umepoa sana, unatakiwa unasema umepoa. Alafu hapa sisi tunasemaga vitu vinakaa vyenyewe, v hizo v tatu. Hebu sema v tatu.
Vitatu.
Vitu vinakaa vyenyewe.
Vitu vinakaa vyenyewe.
Shilingi ngapi umemaliza?
Kuanzia juu mpaka chini, sio bei. Labda hii ni 40,000, 50,000 sijui. Jinsi 18,000, shati 50,000, sio bei. Kwa kama 150,000 hivi.
Majukumu uliokuwa nayo kisingle mother, unahisi anachukua nafasi gani kwenye maisha yako sasa hivi?
Yanachukua nafasi kubwa kwa sababu unajikuta ni kila kitu unafanya mwenyewe na huna msaada wa mtu yoyote. So ni kuwa single mom sometimes ni wakati mgumu sana. Yeah.
Ukiambiwa sasa, unaambiwa bwana uwe katika mahusiano au uendelee kuwa single mother, unachagua ipi?
Kama ni ikitokea ninapata mtu sahihi, nitaingia kwenye mahusiano na nitatoka kwenye single mom, kwa sababu kuwa single mom si kwamba nafurahia, ni kwa sababu ndo hali inatakiwa niwe hivyo sasa hivi. Lakini ikitokea napata mtu sahihi ambaye atanitoa kwenye single mom, ni sawa. Naweza nikaa kwenye mahusiano.
Kwenye pochi yako kitu gani ambacho hakiwezi kukosekana kabisa kwenye pochi?
Lip shine.
Kwa nini?
So napenda lips zangu muda wote ziwe white.
Okay, sawa. Sasa kuna mtu anakuja anakwambia kitu, ni kitu gani ambacho mtu akikwambia huwezi ukakiamini kabisa kwenye maisha yako yani? Kwa mfano mimi nakuja nakwambia kitu gani huwezi kukiamini kabisa?
Ambacho siwezi kuamini kabisa. Ukiniambia eti hali sasa hivi ni ngumu, mimi nakukatalia.
Hapo itabidi tuongee kidogo, kwa nini?
Yaani kwa sababu mimi ninachokiona sasa hivi hali si ngumu. Ukifanya kazi hela ipo. Sema kwa wale ambao wanapenda shortcut ways, ile ambao kujipatia kwa njia ambayo labda si sahihi au njia rahisi, ndo hali ni ngumu. Lakini mbona mimi nikikaa dukani nikipambana naona hela tu inakuwepo.
Hauna usta wako unachangia.
Of course inaweza ikasaidia, lakini hata wengine, kwa sababu tuna marafiki pia ambao sio mastaa na wanafanya kazi na hilo wanapata. Kwa hiyo ukiniambia hali ni ngumu, mimi naweza nikakupiga vibao. Yaani ni uongo kusema hali ni ngumu kwa sababu uko nyumbani utoki kwenda kutafuta, lakini kama unatoka kwenda kutafuta hali si ngumu kabisa.
Ukikaaga na Aunty Ezekiel ni umbea gani ambao mnauzungumza sana?
Kana tunachekaga tu ya mjini yanayoendelea, tukiona watu wametendwa tunacheka, tutawateta. Yeah, sometimes vitu vya kuchekesha chekesha tu basi.
Ulivyoposti picha unakuja kikangoni akakuuliza haya tunayasubiria. Unahisi leo mkienda kuongea umbea gani ambao mtamuumiza mtu pale, kijiwe gani ambacho mtakisema zaidi?
Sisi tatizo tutabiriki, inategemea. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaja ukitupa kisogo tu tunakusema. Kwa hiyo ieleweke.
Kama star gani ambaye mshai kumsolola?
Wenyewe tukikaa tukiondoka tunakusema nyuma.
Kwa hata mkikaa na Wema Sepetu akiondoka mnamuumiza.
Tena ndo wa kwanza anaongoza kusema nzi.
Okay, una Instagram na WhatsApp kwenye simu yako, unaambiwa ubaki na application moja kati ya hizi mbili.
WhatsApp.
Why WhatsApp?
Cause most of my people na chat nao ni WhatsApp. Na ndo kwenye faida zaidi.
Unasema sasa hivi umbea wote unataradadi kupitia Instagram.
Mimi sipendagi umbea sana wa Instagram. Naona unanichoshaga. Tu napendaga umbea wa live. Yeah, live.
Ushuhudie mwenyewe. Kumbe wewe unataka yani wewe tuseme wewe ndo unazalisha mwenyewe umbea unausambaza.
Yaani hapo hapo ni uone ukiwa wa moto.
Unamfollow la nani? Wema Sepetu, unamfollow Irene Uwoya, unamfollow Jacqueline Wolper. Unaambia sasa unfollow wawili abaki mmoja.
Wema Sepetu, Auntie na nani?
Wema Sepetu, Irene Uwoya na Jacqueline Wolper. Unatakiwa unfollow wawili abaki mmoja.
Wema Sepetu, Irene Uwoya na unasema? Na Jack Wolper. Ni unfollow wawili abaki mmoja. Atabaki Irene.
Kwa nini Irene Uwoya?
Sababu ni mshikaji wangu sana.
Wengine sio washikaji zako sana kwa.
Wote ni washikaji wangu wote. Yaani Tumetoka mbali sana. Yeah.
Nguo zako za ndani huwa unanunuaga baada ya muda gani?
Kila nikikaribia period, sababu sipendi kuvaa nguo za ndani.
Why?
Sipendi tu ina disturb.
Nyosha maelezo kidogo hapa. Yaani mtoto wa kike mrembo kama wewe mzuri, unasema huwezi kuvaa nguo za ndani.
Yes. Naingia kwenye period au nikiwa faragha na mtu wangu, that's it. Lakini vivi sipendi.
Ni kitu gani ambacho kilikuumiza zaidi kwenye maisha yako ulipopita hapa katikati na sasa hivi ulipofikia?
Vitu vingi sana vimepita kwenye maisha yangu, lakini kila kitu kinatoka kwenye maisha kwa sababu and vimepita, kwa I'm good enough now.
Tangu umeachana na Mitego mshai kuwasiliana?
Yeah, alinitania aliposikia tu ndo yangu imeachika akanipigia simu, cousin. Kazi nasikia vitu vime
Swali lolote ambalo sijakuuliza ungetamani nikuulize ili unyoshee maelezo.
Sijui lolote.
Kitu gani kingine ambacho tujui kuhusu Shamsa Ford?
Ambacho hakijui kuhusu mimi. Mimi nahisi vyote anavijua tu. Sema watu wanashindwa kunijua mimi ni mtu aina gani. That's it.
Cha mwisho kumalizia na mashabiki zako, sema nao mwenyewe hapa.
Hai mashabiki zangu, mashabiki wa Shamsa Ford, asanteni kwa kuendelea kunisapoti kuanzia kwenye uigizaji mpaka kwenye biashara, lakini nachoomba mzidi kujitokeza kwa wingi kuja kunisapoti kwenye biashara yangu ya madira. So madira yangu mimi ni unique, pambe, bei nafuu. Pia niko pale Mwananyamala, kituo cha Msaada Garage, lakini pia naombeni mkao wa kula kwa sanaa ambao nitatoa movie yangu very soon, inaitwa Sikujua na Mama Muuza. Kwa mkae mkao wa kula, Shamsa ni yule yule na sijaacha kuigiza. Maana wengi sana wanauliza maswali kwamba Shamsa lini, amini umeshaacha kuigiza, mbona hutoi movie? Mimi bado nipo.